Shabani Kaoneka.
Yeah, niambie.
Mambo vipi bro?
Bwana, unyama mwingi sana.
Kama kawaida.
Yeah, niko vizuri sana.
Umepoa?
Kabisa, haina shida.
Nilizungumza na mpinzani wako kwa mara nyingine. Sasa akanieleza ya kwake, nikaona hapana, sio mbaya. Hii siwezi nikaiacha hivi hivi. Itabidi nikusake popote ulipo ili na wewe tukusikie una lipi la kuzungumza. Kwanza na kuachia maiki wasalimie ndugu zako, najua ni muda mwingi sana hawajakuona. Karibu sana bro.
Mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka sasa, lakini pia nishukuru wakazi wa Makongolosi na Chunya yake kwa kunipokea vizuri toka nimefika hapa, lakini nilikuwa sina zawadi ya kuwapa. Sasa zawadi ametokea ndugu yangu Karim Mandonga, nafikiri ndio zawadi pekee ya kuwapa watu wa Chunya na Makongolosi yake. Waje kuangalia ngumi zilizoenda shule, tena ngumi za live, sio kila siku wanaangalia kwenye TV. Ndio maana tukakaa na viongozi kwamba bwana tuwafurahisheni watu kwa sababu wamenipokea vizuri. Nilijaribu kuwashawishi watu na bahati nzuri wamekubali, na kumshawishi Karim mpaka amekubali kuja. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo naomba kwa hili wasituangushe, wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti na sisi tuone faraja. Hata siku nyingine ni rahisi kumshawishi bondia mwingine Dar es Salaam kubwa, bwana nenda kule Makongolosi, watu wanapokea mzuri. Kwa hiyo naomba kwamba Mbeya, Chunya, Makongolosi, Matundasi wote wajitokeze kwa wingi waangalie burudani.